Hamkupotea njiani?
Hatuwezi kupotea.
Ah, wana mjini mnajua mjini Masaki vizuri eh?
Kabisa.
Okay. So kwa haraka haraka baada ya kuwakaribisha, karibuni sana jamani.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani kwetu, ni kwako. Hii ndo studio yetu. Tutawafanyieni tour kidogo baadaye. Yule ni DJ wetu pale, producer wetu ndo amewakaribisha humu ndani. Karibuni sana. Mnatuletea nini jamani kutoka PSPTB? Sasa hivi mko Dodoma eh? Headquarters. Ehe, PSPTB wanasema nini? Mna lipi la kutuelezea? Kwanza nani anaanza kuongea? Amos. Okay. Bwana Amos, karibu sana kwenye Big City Breakfast.
Asante sana.
Tuambie kwa kuanzia kwa huyu ambaye ndo mara ya kwanza amesikia PSPTB. PSP ni nini na majukumu yake ni yapi?
Asante sana Babla kwa nafasi hii ya kuwa Mjini FM.
Karibu sana.
PSPTB ni bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi.
Okay.
Ni bodi iliyoanzishwa kwa sheria ya Bunge, sheria namba 23 ya mwaka 2007, ikiwa imepewa wajibu wa kusimamia taaluma ya ununuzi na ugavi nchini. Moja ya majukumu ambayo tunafanya ni kuregulate taaluma.
Okay.
Naposema kuregulate taaluma, maana yake ni kwamba tunao wajibu wa kusimamia taaluma hii ya ununuzi na ugavi nchini kwa kuhakikisha wataalamu wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi wamesajiliwa. Hakuna mtaalamu yeyote anayeruhusiwa kufanya kazi za ununuzi na ugavi bila kusajiliwa na bodi.
Ah, okay.
Lakini pia sambamba na hilo, kwenye hii kazi ya kuregulate taaluma ya ununuzi na ugavi nchini, tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunasimamia mienendo na maadili ya wataalamu wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi nchini. Tunazo standard na tunazo code of ethics and conduct ambazo wataalamu hawa wanapaswa kusimamia. Kwa hiyo wanapofanya kazi kinyume na maadili ya taaluma yao, bodi hii inao wajibu wa kuchukua hatua za kinidhamu. Na hivi tunavyoongea tunao wataalamu kama 11 ambao wataitwa kwenye kamati ya nidhamu kwa ajili ya mashauri mbalimbali ambayo yanaendana na shughuli ambazo wamezifanya na wamefanya chini ya kiwango cha taaluma yao.
Oh. Wamekiuka.
Wamekiuka miongozo na sheria na kanuni zilizopo.
Okay.
Kwa wamefanya kazi chini ya kiwango cha taaluma zao.
Bwana Amos, sorry.
Naam.
Ili tuweze kuelewa vizuri. Yani in short, kwa mfano kumetoka tenda ya SGR.
Ndio.
Nyie ndo mnapitia wale walioomba tenda au
Sisi hatupitii walioomba tenda, isipokuwa wataalamu wetu ndo wanaosimamia mchakato huo wote wa ununuzi na ugavi, kumtafuta mzabuni, kumpata mzabuni, ndo wasimamizi. Pamoja na kwamba kunakuwa na wadau wengine mbalimbali wanaoshughulikia hizo michakato kulingana na levels mbalimbali, lakini wasimamizi wa mchakato huu ni wataalamu wa ununuzi na ugavi.
hiyo process sasa?
Sasa katika kusimamia michakato hii yote, inapotokea kuna changamoto yoyote, labda mtaalamu hakusimamia kadiri ya miongozo inavyopaswa kusimamiwa, then sisi kama professional body tuna wajibu wa kupitia yale ambayo yamefanyika na kuchukua hatua.
Ah.
Kwa mfano hawa niliosema 11 wanatokana na ripoti za ukaguzi ya mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA.
Ndio. Aha.
PPRA wamekagua na baada ya kukagua wamewasilisha taarifa yao, then Wizara ya Fedha ambao ni wizara yetu mama imetuelekeza kwamba yako mapungufu haya tunapaswa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tumechambua, tumeona changamoto zilizopo, ndio maana wataalamu hawa sasa wanaitwa kwenye kamati ya nidhamu kwa ajili ya kusikilizwa na kuchukua hatua pale ambapo itathibitika wana makosa. Lakini pamoja na hilo, sisi ndo washauri wa serikali kuhusiana na taaluma ya ununuzi na ugavi nchini.
Okay.
Katika kushauri serikali, tuna wajibu wa kuhakikisha sheria ya PSPTB imesimamiwa vizuri. Katika kuishauri serikali, tuna wajibu wa kuhakikisha pia tunawajengea uwezo wataalamu wetu Ili kuweza kufanya kazi kwa weledi zaidi. Ndio maana atazungumza Madam Shamim, tunayo mafunzo kadhaa na mkutano wetu mkubwa ambao tumeuandaa, lengo pia ni kuwajengea uwezo. Lakini pia kwenye kuishauri serikali, tuna wajibu wa kuishauri serikali kuhusiana na taaluma. Tunataka taaluma iweje?
Ndio.
Wataalamu wawe na sifa gani? Mtaalamu anayefanya majukumu haya anapaswa kuwa na sifa gani? Sisi professional body ndo tunao set standard hizo.
Mimi hapa kama mimi Barbara, nikitaka kujisajili na PSPTB ili niwepo kwenye database yenu kwenye shughuli yangu, biashara yangu ya ugavi tuseme kwa mfano, nafanyaje?
Ndio, ndio. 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 Ili uweze kujisajili Babla, wewe una taaluma nyingine, hauna taaluma ya ununuzi na ugavi.
Anisio kwa mfano.
Ndo nakupa sasa, naelekea ili ni kufahamisha unatakiwa kufanya nini.
Ehe. Aha, okay.
Yes. Kwa hiyo kwa taaluma ulionayo kwanza, hauna taaluma ya ununuzi na ugavi.
Kabisa.
Ukitaka kuwa na taaluma ya ununuzi na ugavi na tukutambue, maana yake lazima either usome degree au ufanye mitihani ya bodi ambayo tunayo mitihani tunaiandaa na tuna levels kadhaa.
Okay. Ehe.
Tuna professional diploma, tuna level ya certified procurement and supply professional, lakini pia tuna level ya professional ya graduate professional ambao ni level ya degree.
Aha.
Kwa hiyo level ya professional
Okay, so procurement ndo ununuaji na ugavi ni?
nitazungumza.
Okay. Supply.
Tuna level hii ya professional diploma, tuna level ya graduate professional, alafu tuna level ya certified procurement and supplies.
Ehe.
Huyu sasa ni mtaalamu ambaye amethibitishwa na ni certified na ana ithibati ya kufanya shughuli hizi za ununuzi na ugavi.
Sawa sawa. Okay.
Kwa wataalamu hawa ambao tunawasajili ndo wataalamu wanaoweza kufanya kazi za ununuzi na ugavi nchini.
So baada ya kusomea
Baada ya kusomea na baada ya kupata sifa stahiki atasajiliwa, ukathibitishwa.
nikathibitishwa. Ehe.
Yes. Kwa hiyo kisha sajiliwa, then sasa kulingana na level yako ya usajili tutakupa majukumu kulingana na hiyo level ulionayo.
Ndio.
Ndio maana kwenye utumishi wa umma utasikia kuna assistant procurement officer, utasikia kuna afisa daraja la pili kwa maana ya procurement officer daraja la pili, kuna afisa ugavi daraja la pili, kuna afisa mwandamizi kwa maana ya senior, lakini kuna afisa mkuu kwa maana ya principal, na hawa wakuu wa vitengo vya ununuzi.
Aha.
Kwa kuna level mbalimbali kulingana na namna ambavyo tunawasajili na majukumu tunawapangia kulingana na sifa walizonazo. Kwa hiyo
Mkishampangia, okay, endelea. Maanake mimi nami.
ulitaka kuniuliza issue ya ugavi ni nini, si ndio? Kwanza nizungumzie swala zima la mnyororo wa ugavi.
Okay.
Tunapozungumzia mnyororo wa ugavi au usimamizi wa mnyororo wa ugavi, kwenye lugha iliyokuja na ndege tunasema ni supply chain management. Huu ndo unaitwa mnyororo wa ugavi, supply chain.
Okay. Wa ugavi. Okay.
Usimamizi wa mnyororo wa ugavi ni supply chain management.
Okay.
Sasa process yake ikoje? Kuanzia tunapoanza mipango ya kutafuta kamera, maanake lazima tuwe na mpango na tuwe na budget, si ndio?
Yes.
Alafu tukatoka hapo tukaja kuanza mchakato wa kununua hii kamera. Tutainunua, tutapata mzabuni atatuletea, tutapokea mpaka tutakapo iishu kwenda kwa mtumiaji wa mwisho ambaye probably ni Babla, ndo mtumiaji wa mwisho. Hii yote inaitwa ni mnyororo, ni usimamizi wa mnyororo wa ugavi.
Wa ugavi.
Hiyo process yote na hiyo michakato yote iliyopo, ndio maana utakuta kuna watu ni maboharia au stores keepers wanaotunza mali, sawa.
Oh.
Hawa wote ni supplies officer, wako kwenye eneo la ugavi.
Okay.
Kwa hiyo wote hawa ni wataalamu waliosoma taaluma ya ununuzi na ugavi nchini, na ndo watu sio naamka asubuhi unasema mimi leo afisa ugavi.
Sio unaamka asubuhi unaamua kuwa leo nakuwa.
Kuna taratibu. Kwa hiyo pamoja na hayo yote niliyoyazungumza, tunafanya pia uhakiki wa wataalamu.
Okay. Ndio. Ndio ile nitaka nikuulize kuwa Baada ya kuwa mtu ameshapata huo uthibitisho na mnamtambua na yupo kwenye database yenu, je, anapopata nani kazi ya yani kazi zake mnakuwa mnawakagua, mnakuwa mnawafuatilia, na labda changamoto za namna gani mshawahi kukutana nazo?
Yes, tunafuatilia, lakini pia kwa sababu sheria inataka kila anayefanya kazi za ununuzi na ugavi awe amesajiliwa na bodi, kuna baadhi ya wachache ambao pia wanaajiri watu ambao hawajasajiliwa.
Okay. Ndio.
Kwa pia tunafanya uhakiki ili kujiridhisha wataalamu walioko kule wote wamesajiliwa, wataalamu wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi wamesajiliwa wote, na je, wana sifa stahiki kulingana na majukumu waliopangiwa? Na kama hawana sifa stahiki, inawezekana tumemsajili kama graduate professional ambaye ana uwezo wa kufanya majukumu ya level ile ya ofisa daraja la pili. Tukamkuta graduate professional huyu leo anafanya kama mkuu wa kitengo cha ununuzi na ugavi. Maana yake amepewa majukumu ambayo hayaendani na sifa zake.
Sawa sawa.
Kwa misingi hiyo tunaishauri taasisi husika kwamba mtaalamu huyu kwa sifa alizonazo, majukumu anayoyafanya hayaendani na sifa zake. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha tunakuwa na wataalamu wanaofanya kazi kwa weledi, kwa kuzingatia viwango vya taaluma.
Sawa sawa.
Barbara, unafahamu leo tunapozungumzia bajeti ya serikali ni zaidi ya 70% imetengwa kwa ajili ya matumizi ya ununuzi.
Ndio.
Kwa tunapozungumzia rasilimali hizi ambazo ni almost 70% ya bajeti ya serikali imetengwa kwa ajili ya kusimamia ununuzi nchini na miradi mbalimbali inayotakiwa kusimamiwa ambazo ni kodi zetu za wananchi, manake tunahitaji wataalamu wenye weledi wa kusimamia hizi rasilimali watu zisipotee,
Ambao ni kodi zetu sasa. Okay.
ili tupate miradi ambayo ina thamani bora ya fedha.
Sawa sawa.
Value for money lazima tuione. Tusipate tu miradi ambayo watu wametekeleza miradi lakini hatuoni thamani ya fedha ambayo imewekezwa pale. Kwa sisi kama professional board tunajikita zaidi kuhakikisha wataalamu tulio nao wanaweza kusimamia na kuishauri serikali vizuri, kushauri taasisi, kuwashauri waajiri wao kuhusiana na matumizi ya fedha ya zaidi ya 70% iliyotengwa kwa ajili ya michakato ya ununuzi. Asante Barbara.
Asante Bwana Amos. Kabla hatujaenda kwenye ile sio tamasha, ni kongamano.
Kongamano.
Kabla tujaenda kwenye ile kongamano wao mnalifanya kila Disemba, nalijua kwa muda sasa hivi nimekuwa nikilifuatilia. Kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo kwa haraka haraka tu?
Changamoto ambazo tunakutana nazo hasa tunapofanya ili zoezi nililokuwa nalizungumzia, ni kweli
Apart from labda kurushiwa ndumba labda ili mtu mambo yake yamuendee.
bado tunazo baadhi ya taasisi, tunazo baadhi ya waajiri hasa kwenye private sectors, bado wanaajiri watu ambao hawana sifa stahiki za kitaaluma.
Aha.
Na nitumie fursa hii pia kuambia waajiri hasa kutoka kwenye taasisi za binafsi, unapoajiri mtaalamu ambaye ana sifa stahiki za kitaaluma, kwanza atafanya kazi yake kwa weledi na kwa kuzingatia taaluma yake, lakini pia atawajibika kwenye taaluma yake. Maana yake mtaalamu huyu uliye naye akifanya kazi kinyume na taratibu zilizopo, unao wajibu wa kumtoa taarifa kwenye professional board na professional board itachukua hatua. Ni tofauti na mtaalamu ambaye hajasajiliwa akifanya vitu ambavyo sivyo, ambavyo haviendani na taratibu au ameiba, maana yake mtu huyu lazima uanze kumpeleka mahakamani. Kwa hiyo sisi mtu ambaye hajasajiliwa anapofanya, unakiripoti kwetu kwamba mtu huyu ni mtaalamu wenu, sisi tunarudi kwenye database zetu, tunaangalia mtaalamu huyu hana usajili. Kwa tunachofanya ni kuambia huyu mtaalamu, kwa mujibu wa sheria hii ulimwajiri akiwa hana usajili, tunakosa nguvu za kumchukulia hatua, mpeleke mahakamani.
Sawa sawa.
Lakini kumbe angelikuwa amesajiliwa bado tungeweza kuchukua hatua mapema, then ingeweza kusaidia. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa Lakini kupitia kipindi hiki niwaambie waajiri, PSPTB ina database ya professionals wasiopungua 16,000, 17, 18 kwenye levels mbalimbali.
Safi.
Tunao wataalamu wasiopungua 2,000 ambao wanaweza wakafanya kazi kama wakuu wa vitengo vya ununuzi. Tunao wataalamu. Kwa hiyo waajiri wote kutoka kwenye taasisi binafsi, hasa taasisi binafsi, wanapotaka kuajiri wanayo nafasi ya kupata taarifa sahihi kutoka PSPTB Ili kupata the right person ambaye atakuwa accountable kwenye taaluma yake.
Ili kupata the right people. Sawa. Safi sana.
Asante baba.
Haya, huyu ni Amos Kazinza, ni mkurugenzi wa huduma za wanachama na ushauri wa kitaalam kutoka PSPTB. Punde si punde baada ya teke linalokujia na Evans Bukuku, tutaongea sasa kwa upande mwingine sasa na mkuu wa kitengo cha uhusiano kwa umma na mawasiliano kutoka PSPTB, Shamim Mdee. Cha kufanya, endelea kuwa nasi. Good morning.
92.5 Mjini FM Kariakoo inasikiliza.